Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema wana amani nyingi sana washikia sheria ya Bwana, tena hawana la kuwakwaza. Lakini Biblia inasema maneno haya ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na jambo hilo Yesu aliliahidi akasema, duniani mnayo dhiki, nimeambieni mapema ili muweze kuwa na amani. Kumbe Mungu anatuhitaji sana tuwe na amani katika maisha yetu. Na akaambia wanafunzi wake, na hadi leo tunasoma fungu hilo la kwamba nimeambieni mapema ili muwe na amani. Duniani mnayo dhiki, ila jipeni moyo. Jamani, tujipe moyo. Na hakuishia hapo tu, akaendelea mbele kidogo akasema, jipeni moyo kwa sababu gani? Japokuwa mna dhiki, akasema nimeushinda ulimwengu. Yesu ametushindia. Na ukisoma Biblia vizuri anasema, maana mimi Mungu nawawazia mawazo mema, mawazo ya amani. Amani ya Bwana ipitayo amani zote ikae pamoja naye katika ibada ya leo. Na namna pekee sana nimshukuru Mungu kwa ajili yako kufika katika ibada hii takatifu ya leo. Kila Sabato tunapojihudhurisha machoni kwa Bwana, Mungu ana kitu cha kusema na kutukumbusha, kututengeneza ili tustahilishwe kwa ajili ya wokovu na uzima wa milele. Juma hili tumekuwa na mafundisho yaliyojikita katika habari nzima ya wema wa Bwana, na tulijifunza mambo makubwa kuhusiana na mtazamo mpana wa uwakili, na tumejifunza na tukaona ya kwamba kumbe mimi na wewe ni wanadamu tu ambao kila kitu tumekopeshwa. Laiti kama wanadamu wangejua kwamba gari unaloendesha si la kwako bali ni la Mungu. Kiwanja ulichokuwa nacho bali si cha kwako, ni cha Mungu. Nyumba unaomiliki unasema ni ya kwako na hati ya kiwanja, lakini si cha kwako bali ni cha Mungu. Lakini miti uliokuwa nayo ni sio ya kwako, lakini si ya Mungu. Tumekopeshwa mali, tumekopeshwa vitu, na yeye mwenyewe anasema kila hayo yote ametupatia kama dhamana ya muda mfupi. Lakini kikubwa zaidi, tumekopeshwa uhai, tumekopeshwa miili yetu, sauti zetu tumekopeshwa, tuzitumie kwa utukufu wa Bwana. Miili tuliokuwa nayo tumekopeshwa, tuitumie kwa utukufu wa Bwana. Tumeangalia mambo mengi katika mtazamo mpana wa uwakili, na hatimaye ukiendelea kujifunza kwa kina na kwa undani utakuja kugundua kwamba mwanadamu hana cha kwake. Na ndio maana anasema Ayubu anasema maneno haya, na alizaliwa katika tumbo la mama yangu nikaja niko uchi, na hatimaye uchi nitarudi mavumbini. Maana mwanadamu hana chochote ambacho anaweza kukimiliki. Na kwa sababu hiyo tukielewa wema wa Bwana maishani mwetu, ya kwamba hayo yote tu ni kwa sababu ya wema wake, tutatenda sawasawa na mapenzi yake. Haleluya. Somo la leo katika Sabato ya mchana huu wa leo tutakuwa na somo la pekee tena, lakini kabla hatujafika hapo kuna mambo kadhaa ambayo nimeabsorb kama nimegundua kama changamoto na nataka kuyaleta mbele ya halaiki ya ibada ya leo, ambayo wakati fulani tukiyatambua yatatuweka sawa katika habari nzima ya kumtambua Mungu wetu wa mbinguni. In fact, hubiri la somo la leo linasema kuheshimu wema wa Bwana. Kuheshimu wema wa Bwana. Na tunapoingia katika somo la swala la kuheshimu wema wa Bwana, tutatambua mambo mengi sana. Sabato iliyopita tulikuwa tunaangalia mambo kadhaa kuhusiana kwamba kuna mambo matatu makubwa ambayo yanapima imani ya Mkristo yoyote. Haya yalianzisha Mungu mwenyewe na ndiyo pambano kubwa la Mkristo. Kipimo cha uaminifu, kipimo cha Mkristo cha kiimani kinapimwa katika mambo makubwa matatu. Sabato iliyopita tuliangalia swala la ibada na tukaangalia Sabato kidogo kwa undani, na tukagundua ya kwamba swala zima hili la ibada ni jambo ambalo takatifu sana, na ndilo ambalo linatupima na kutoka kwenye position kama kweli sisi tumemchagua yeye ama hatujamchagua bado. Na tuligundua kwamba kadri ambao unaendelea kuchezea ibada ndivyo ambao unajitoa kwenye reli ya huyu Mungu Mwenyezi. Na tumeona Wakristo wengi leo wamechezea ibada ya Sabato. Sabato ndio siku ya kulala, Sabato ya kufanya mambo yako, Sabato. Na Mungu anasema, Isaya anasema vizuri 58 ya kwamba usifanye mambo ya kuleta raha binafsi siku katika siku takatifu ya Bwana. Na tukaangalia mambo mengi. Hilo ni pambano la pamoja la Mkristo ambalo kwa neema ya uwezo wake ukilishinda, hatimaye kiwango chako cha Ukristo kinaendelea kukua. Jambo la pili tunalopimwa nalo, mahusiano ya ndoa. Na kati ya kitu ambacho shetani amekamata sana, na ukiangalia pambano la Mkristo katika haya mambo matatu. Ningekuwa na muda ningesema mambo mengi, na ndio maana ndoa za Wakristo wengi leo zina vurugu nyingi, Vurugu, huyu anachika, huyu amefanya hivi, huyu vurugu, yani migogoro mingi. Maana anajua akipangua, akizileta migogoro kwenye ndoa za watakatifu, kanisa litayumba, na kanisa likiyumba, utume utayumba, na hatimaye kazi ya Mungu itachafuka. Na kwa sababu hiyo kuna vurugu mechi nyingi katika habari ya ndoa. Na kwa sababu hiyo shetani anajua kwamba hilo ni pambano kwa Wakristo, na hivyo Mungu anatuhitaji tuwe makini sana katika swala zima la mahusiano ya ndoa na malezi ya watoto. La sivyo, watakatifu kila siku na kila leo wako wengi kwa sababu ya ndoa wameliacha kanisa. Wako wengi kwa sababu ya ndoa wameenda pale, wametanga mbali na upendo wa Mungu. Wako wengi kwa sababu ya ndoa mambo wamefanya maamuzi magumu maishani mwao. Na kwa sababu hiyo shetani anatambua kwamba akikuwini kwenye ibada Sabato ukaipiga chini, akikuwini na ndoa yako ikayumba, mambo akaenda brown, na anakukamata kwenye sehemu ya tatu kwenye matoleo. Akishakutoa knockout kwenye matoleo na ndoa ikawa na changamoto na ibada ikaingiliwa, amekumaliza. Haijalishi unahubiri kiwango gani, haijalishi unaomba mpaka sijui inakuwaje, haijalishi kwamba unaimbaje, lakini ashakuchemsha kwenye ndoa, akakuchemsha kwenye ibada ya Sabato, akakuchemsha kwamba sio mwaminifu kwenye matoleo, amekutoa na anajua uzima wa milele haumo ndani yako tena. Mambo matatu, pambano kuu la Kristo. Sasa katika jioni, katika mchana huu leo tutaangalia kuheshimu wema wa Bwana. Lakini kabla sijaingia kwa undani, nataka nikuwakumbushe mambo machache katika safari ya kwenda mbinguni. Na haya ni ya muhimu, ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana. Na nitakapokuwa nikiyataja nitakuwa ninasoma quotation chache katika roho ya unabii tuweze kusikia kwa masikio yetu. Ni makosa ambayo tunayafanya katika hali ya kawaida, lakini yanatuua taratibu, lakini kwa uhakika. Na kwa sababu hiyo leo ngoja niyataje, na huenda kwa namna moja ama nyingine yatatuwezesha kuvuta kumbukumbu zetu na kutafakari wema wa Bwana kwa kina. Jambo la kwanza, haya ndio listi tu, nimelisti hapo kama nadhani kama 6 7 hivi. Nitataja tu haraka haraka kusoma quotation chache hapa, alafu tuingie katika kusoma neno la Mungu na hatimaye tufunge ibada ya mchana leo. Jambo la kwanza, dhambi ya Anania na Safira. Matendo 5. Dhambi ya Anania na Safira. Makosa ya kawaida tunayofanya kama Wakristo na hatimaye tunachukulia ya kawaida, lakini anatutoa kwenye reli ya imani zetu, kwenye reli za imani yetu. Kisa hichi kiko wazi tu, naweza kusoma tu fungu nadhani kama la 5 hivi. Matendo 5 fungu la 5, msomaji wangu.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka.
Tumia microphone.
Hajawasha.
Gunya na speed kweli kweli.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Akaanguka ndio.
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Kamjibuje?
Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Msomaji, ishia hapo. Kisa hichi tunakielewa vizuri. Kosa la kwanza, dhambi ya Anania na Safira. Swala la Wakristo kuweka nadhiri machoni pa Mungu na kuto kuzitimiza kwao ni jambo la kawaida. Mungu kinisaidia interview nikipita, mimi kwa kweli nitafanya moja mbili, nitarudisha zaka kwa uaminifu, nitakuwa mwaminifu kanisani. Mungu saidia nikifanya hichi. Ukinisaidia kwa kweli mambo yangu yakienda vizuri, mradi ukienda vizuri. Tunaweka nadhiri katika maombi yetu kila leo usiku wa manane. Mengine tunaweka kwa kuomba na kufunga sana. Lakini mwanadamu Mungu anapomtendea anasahau wema wake na nadhiri anaiweka pembeni. Weka nadhiri kwa mimi nitafanya hichi, nitafanya hichi kwa ajili ya Bwana na ya kanisa, nitasimamia hichi, nitafanya hichi. Unatoa ahadi mbalimbali. Ngoja nikuulize swali dogo. Ni ahadi ngapi ushawahi kuziweka ndani ya kanisa kwa ajili ya kukamilisha jukumu fulani ndani ya kanisa, alafu kaingia mitini, yaani kala kona tu kiaini. Yaani kala kona tu. Sasa Mhubiri 5 fungu la 4 na 5 anasema maneno haya. Fungu letu la mwisho katika kosa hilo la kwanza.
5.
Fungu la 4 na 5 anasemaje msomaji?
Wewe ukimwekea Mungu Nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, hawi radhi na wapumbavu.
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Iondoe nadhiri uliyoiweka
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiondoa.
kuliko. Na anasema Mungu anatuhitaji tunapoweka nadhiri machoni pa Bwana, usikawie kuiondoa. Na Wakristo tumekuwa tukizoea nadhiri kama jambo la kawaida tu. Roho ya Nabii anasema maneno haya kurasa 210 kitabu kinachokitumia hapa, anasema Mungu huwataka washiriki wa kanisa lake wafikiri wajibu wao kwake, kwamba wamefungamana katika vile kama vile walivyokuwa na deni kwa tajiri ama kwa mtu yeyote. Kila mmoja na achunguze maisha yake na kuona ikiwa kama ana ahadi ambayo haijatimizwa au kulipwa, ndipo afanye jitihada na kulipa mpaka senti ya mwisho, maana atasimama mbele za kiti cha hukumu, na hakika Mungu atadai hiyo hesabu. Nadhiri ngapi ushaziweka na hujatimiza mbele za Bwana? Kosa la kwanza. Kosa la pili, dhambi ya Kaini. Mwanzo 4. Soma fungu la kwanza na la pili tuishie hapo. Nasaja makosa kama 7 ambao Wakristo wanaona ya kawaida tu, lakini mbele za Mungu ni makosa makubwa kweli kweli. Soma msomaji.
Adamu akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Ndio.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Na kisa kinaeleza rafiki zetu hawa wawili, na dhambi ya Kaini ni moja, kutoa nje ya utaratibu wa Mungu. Yaani swala la kutoa ni utashi binafsi, lakini ukitoa nje ya utaratibu wa Mungu bado hujatoa. Mungu amesema chukua kondoo, chukua ng'ombe, chukua njiwa, achinjwe, mweke madhabahuni, sadaka ya kuteketezwa. Kaini yeye akaleta mazao, uwezo wake ni mazao, na huenda aleta mengi kuliko yale ya Habili, lakini Mungu alikataa. Kwa nini? Hakufanya sawasawa na maagizo ya Bwana. Sasa jambo hili lina maana gani? Wewe nikusogelee karibu kidogo. Maana yake ni rahisi tu. Unapochukua zaka ya Bwana na kumsaidia mtu ambaye hana chakula na ukasema nimetoa, haujatoa. Unapotumia yani sadaka ya Bwana na kumsaidia maskini ama muhitaji na ukasema nimetoa, nimefanya kazi ya Mungu, haujatoa. Unapotumia zaka na sadaka na ukanunua Biblia kusaidia uinjilisti kusini na ukasema nimetoa, haujatoa. Dhambi hiyo ni dhambi ya Kaini. Na Wakristo wengi wamekuwa wakihamisha matoleo, wanakuja hapa, jamani, kuna mtu mhitaji hapa amelazwa Muhimbili. Unapoongea hivi watu anakuja zaka kabisa, anaanza anaipangua nusu. Nusu ile kwa mhitaji Muhimbili, nusu hayo ni makosa, haujatoa. Na hilo ni kosa, ni dhambi ya Kaini. Na Wakristo ndio yaani rahisi wanahamisha matoleo ya kusikia. Yaani mtu ndio akaja hapa mzee akatupromote kitu hapa, tayari anahamisha matoleo yote, anaenda kwenye hiyo kitu. Na unaona umetoa, haujatoa. Zaka imekusudiwa kwa matumizi maalum, ipeleke mahali panapohusika. Sadaka ipeleke mahali panapohusika. Then matoleo mengine yafanye kwa kadri ya utashi wako unapoguswa kufanya. Jamani, haleluya. Mwambie jirani umeipata hiyo. Roho ya Nabii anasema maneno haya, ukurasa ule wa 56. Anasema hivi: hebu kila mmoja angalie mapato yake ambayo yote ni baraka kutoka kwa Mungu, na kutenga kando zaka ikiwa fungu pekee na ni takatifu kwa Bwana. Fungu hili lisitumiwe vyovyote kwa matumizi mengine, bali litengwe kwa kufanyia huduma ya Injili maalumu kama Mungu alivyoagiza. Baada ya kutenga zaka, ndipo sadaka na matoleo mengine yatengwe kwa kadri ya kufanikiwa kwake. Na ukiendelea mbele kwa kesho nitasoma mpaka nimalize, maana kuna kadhaa kusoma hapa. Mungu anatukumbusha katika mchana wa leo, kadri ambavyo unaendelea kutoa nje ya utaratibu wa Bwana, eti nimeguswa, nimeguswa. Rafiki, mbele za Mungu ni X. Na hiyo ndio dhambi ya Kaini. Sio kwamba kutoa ilikuwa sio shida, alitoa lakini nje ya maagizo ya Bwana.
Swali la kuuliza mchana wa leo, mara ngapi umeshawahi kuhamisha zaka na ukafanya mambo mengine ukifanya kama umetoa msaada na wewe kabisa? Mchana wa leo fanya matengenezo kwa jina la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo swala sio nia yangu. Hapo nasema mimi nimeguswa, dhamira ya nia yangu mchungaji imeguswa, nifanye. Fanya, lakini sio kwenye zaka na sadaka ya Bwana. Na kwa sababu hiyo, kosa la pili wa Kristo tunalifanya katika maisha yetu, kamwe na kamwe usihamishe zaka ya Bwana. Ukurasa 114 unaweza habari hii vizuri. 114, ngoja nisome hapa. Leo Mungu wetu ametupatia mafundisho ya pekee sana katika kanisa letu na hajatuacha nje hata kidogo. Na leo kuna mambo machache natamani tuweze kuya. Kuna quotation moja ukurasa 100 anasema, tumia mali ya Bwana kwa mambo mengine kando na makusudi yaliyokusudiwa. Mali ambayo Mungu alikusudia kuendesha kazi ya Mungu imetumiwa kwa mambo mengine yanayodhaniwa kuwa ni ya utoaji mzuri. Tunaweza kufanya makosa kwa kuwapa maskini zawadi ambazo ni baraka kwao hao maskini na kuwafanya wafikiri kuwa wanaweza kukaa bila kufanya chochote, maana wako katika kuwapatia vitu. Tusiruhusu hali hiyo hata kidogo. Quotation inaendelea hapo na kusema hapo, Mungu wetu takatifu wa Bwana anatukumbusha tutoe kwa utaratibu sawa sawa na maagizo ya Bwana. Na ukijaribu kuangalia utakatifu wa Bwana, najaribu kuangalia kwa haraka haraka, kuna wengine hapa wamependeza, lakini gauni imeandikwa zaka ya Bwana. Kuna wengine kuangalia kiatu imeandikwa zaka ya Bwana. Kuna mwingine hapa amevaa suti nzuri, lakini imeandikwa zaka ya Bwana. Na mwingine anaendesha gari lakini imeandikwa zaka ya Bwana. Na huenda hata mwingine huenda ulioa na mahari utoa zaka ya Bwana. Na kwa sababu hiyo Mungu anahitaji kurudi katika mistari ya Bwana ni ya Bwana. Sasa sikiliza, unapokula zaka na sadaka, maana yake hii unafanya dhambi ya Adamu na Hawa. Dhambi ya Adamu na Hawa ni moja tu. Maana yake kama walipokula lile tunda ndivyo ambavyo wewe ukila zaka, maana yake unafanya dhambi ya Adamu ya kula kile kilicho cha Mungu. Kwa hiyo acha kudiscuss kwamba unajua Adamu na Hawa bwana walikula lile tunda. Unajua Biblia iko open kwamba wakati ambao Mkristo anakula zaka ya Bwana ndivyo ambavyo anakula tunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao Mungu aliukataa akasema, hiyo ni ishara kwamba mimi ni mmiliki, tumia vyote lakini huu mti usiuguse. Mungu anasema tumia vyote ulivyo nayo, lakini 1 ya 10, 2 ya 10 ni ya Bwana, hiyo usiguse, si mali yako. Mara ngapi ushawahi kutumia kwa matumizi yako binafsi mali iliyo ya Bwana? Katika mchana huu wa leo Mungu anataka kufanya matengenezo ya kina na makini ili kufanya yale ambayo ni sahihi maishani mwetu. Injili hii mara nyingi tunadanganyana na kuparakana pakana matope na kupigana pigana makofi, lakini sikiliza, katika mchana wa leo, mtu yoyote anayekula zaka, mtu yoyote ambaye arudisha zaka, hata kama ngoja quotation moja hapa nitasomea, utashangaa kabisa. Na wakati ya wiki pia nilisoma ukurasa wa 70. Ngoja nikusomee. Kuna watu nafikiri, ngoja nikusomee kitu kimoja hapa makini kabisa. Ukurasa wa 70. Anasema maneno haya. Anasema hivi, maombi yasiyo badala ya zaka na sadaka. Maombi yangekuwa ya kuleta mabadiliko kwa upande wa Mungu, bali hutuleta katika mapatano na Mungu. Ni kweli. Tukiomba tunapatanishwa na Mungu wetu wa mbinguni. Anasema maneno haya, anaeleza katika quotation ukurasa wa 70. Anasema hivi, maombi hayachukui nafasi na wajibu tunaopaswa kutenda. Hata maombi yakitolewa mara nyingi na kwa makini hayatapokelewa na Mungu badala ya zaka zetu. Maombi hayatalipa madeni yetu kwa Mungu. Jamani, habari mbaya njema. Kwa hiyo haijalishi utaomba. Kuna mtu ana karama anaweza kufunga siku 70 lakini anakula zaka sifuri. Kuna mtu rafiki yangu mmoja alikuwa na karama ya kufunga. Unasema kwamba sasa nina program ya kufunga siku 70. Kama waziri hebu nipatie jina lake. Kuangalia pa kwenye zaka hayumo. Yuko busy na maombi. Nisikilize vizuri. Spiritual connection ya mtu iko kwenye maana Biblia inasema hivi, pale hazina yako ilipo na ndipo moyo wako. Na ibada inayogusa kiti cha direction direct kutoka kwa Mkristo mmoja mmoja na Mungu wake.
Haleluya. Hujanielewa. Mwanzo 22 fungu la 12, msomaji soma.
22:12.
Anasemaje? Mwanzo 22:12 anasema.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
Ibrahim akamwambia Mungu, usimnyoshee kijana wako mkono ila afanye nini?
wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Wala usimtendee neno. Nisikilize vizuri. Ibrahim alikuwa anahubiri. Ibrahim alikuwa huenda anaimba. Ibrahim alikuwa huenda anaomba. Ibrahim awali yote matendo ya ibada alikuwa anayafanya, lakini kwa mara ya kwanza katika habari ya kutoa, alipogusa moyo, Mungu akasema, nilikuona ukienda kanisani kusali, nilikuona ukiimba, nilikuona ukiomba, nilikuona ukifunga na kuomba, lakini kwa mara ya kwanza Mungu anamwambia maneno haya, sasa amefanyaje?
Sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Sasa nimejua ya kuwa unamcha nani?
Mungu.
Maana yake ni kwamba hizo zote Mungu alikuwa hajatamka neno. Alipotoa akasema, sasa liwalo na liwe, Mungu nimekuelewa, mwanangu wa pekee, ninatoa kama sadaka ya kafara. Mungu akatamka neno hili, sasa nimejua unamcha nani? Kwa mara ya
Mungu kwanza.
Kwa hiyo watakatifu wa Bwana, kumcha Mungu asema moyo wako ulipo lazima uguse hazina yako. Luka 21 fungu la kwanza la 4 anasemaje? Luka 21 fungu la kwanza mpaka la 4, msomaji twende.
Akainua macho yake akaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
Akaona matajiri. Ndio.
Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2.
Sawa.
Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Yesu alipokuwa kwenye ibada, Biblia inasema wazi, ibada inaendelea kama hivi, ibada inafanyika kama hivi.
Maana
Waimbaji walipoimba, Yesu alikuwa ameinamisha kichwa chake akitazama. Watu walipokuwa wakifanya matendo ya ibada, Yesu alikuwa ameinamia na alikuwa ameketi nyuma kabisa. Lakini alipokuwa habari ya matoleo, ndipo Yesu akanyanyua kichwa chake na kuangalia jinsi ambavyo watu wanafanya matoleo. Maana yake ni kwamba ibada ya matoleo inagusa mtu moyo wake na moyo wa Kristo, moyo wake na moyo wa Kristo, moyo wake na moyo wa Kristo. Mengine haya kila mtu anaweza kufanya. Hata wewe unaweza kuhubiri hapa, hata wewe unaweza kuendesha maombi hapa, hata wewe unaweza ukaimba hapa, lakini kama haurudishi zaka na kutoa sadaka, hakuna connection ya ndani kati ya mbingu na wewe, unajifuta asubuhi na mchana. Maana kipimo cha imani yetu kipo katika habari ya kutoa. Ayubu alitoa. Nuhu alipotoka kwenye safina, jambo la kwanza alitoa. Na katika maandiko matakatifu wote walipotambua wema wa Bwana walifika hatua wakatoa. Haleluya. Mungu anahitaji kufanya matengenezo serious, serious. Watakatifu wa Bwana, jambo la kawaida tu kula zaka, jambo la kawaida tu anapojifeel, anapojisikia. Na mtu mwingine anaweza swala anasema, mchungaji, nitoe take home ama ile TRA anachukua baa kule juu. NSSF anachukua baa kule juu. Sasa Kaisari na Mungu yupo. Na kwa sababu hiyo hakuna kabisa tax inakata. NSSF anachukua, bima yake anachukua, take home inayobaki ndio agawe zaka. Sikiliza mchana wa leo. Mungu kwanza. Haleluya.
Amina.
Kama Kaisari anachukua kule kwenye profit kule, Mungu naye anataka huko huko juu, maana yeye ndio paswa awe wa kwanza. Napenda baadhi ya waumini wa nchi kama za Korea wameshangaza sana. Imefika hatua na wenyewe wameweka utaratibu maalum. Mishahara ikitoka inakatwa kwanza, kama vile kodi inapokatwa automatically pa inakatwa kwanza inaenda kwenye akaunti za kanisa. Jamani, wenzetu wameadvance katika habari ya kutoa. Na kwa sababu ya utakatifu kama jambo hili la kawaida, kama jambo hili la kawaida, Mungu anahitaji kufanya matengenezo katika mchana wa leo. Haleluya. Na unajikuta kwa wakati fulani kuna mistake kidogo huwa pia tumefanya ya kutoandaa matoleo yetu. Yaani iko hivi, kama unakuja siku ya Sabato na unaketi hapa baada ya kusikia somo la zaka na sadaka, naomba bahasha kweli, na kiukweli ndani ya moyo wako ulikuwa hujatafakari vizuri, na unapochukua hiyo bahasha ndipo unakuta mtu anachekecha mkono na kuna ingawa ana start, anachekecha hii Msimbazi, hii Tanga, hii Muhimbili. Chap. Tena ni mwaminifu, mkono wa kushoto na kulia usijue. Anajikunja taratibu. Hajatafakari ana kiasi gani, hajatafakari mapato yake kwa hiyo juma, hajafanya, amechukua tu ameweka. Wewe unafanya mchezo wa kuingiza mchana wa leo.
Ile kugusa tu, mtu anatoa kucha, anasogeza, anafanya fanya tu hivi, anafanya anaweka tu yoyote inayokuja ambayo sasa kwa hii imebaki ya nauli, hii hapa tutakula na jioni, hii hapa sasa kuitoa. Yaani Mungu maana yake yeye ndo anachukua masazo. Mungu sio masazo. Kumbuka aliyokupatia fedha ndiye Mungu aliyekuumba, ndiye aliyekupatia uhai, ndiye aliyekuweka hapa mjini, ndiye aliyekupatia hiyo ndoa, ndiye aliyekupatia hiyo kazi, ndiye aliyekupatia hiyo ajira, ndiye aliyekupatia uwezo. Kwa nini leo unakuwa unafanya wa baadaye baadaye? Unachekecha, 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 unachekecha. Hapo bado unapata kamoja kwako unaweka. Matoleo ni ibada. Lazima uketi chini utafakari. Mungu amenitendea nini? Na katika hili napaswa kufanya. Okay, sasa hapa Mungu amebariki kwenye nini? Sasa unapojisikia sikia tu. Kuna ambao wanafanya matoleo, kuna ambao wanasogeza matoleo. Yaani wewe unasogeza sogeza tu, yaani unaonekana onekana. Na kwa sababu hiyo nakumbuka zamani zile niliwahi kuona sehemu fulani mtu mmoja alikuwa anakula mahindi, bibi mmoja anaona anavuna mahindi, kwa tunaenda kufanya iwaka nyumbani kwake kwenye shamba lake. Nikamwona wakati tumevuna heka moja pale mahindi tumeweka pale yote. Akasema punda wale kuchukua mikokoteni, yuko punda anakuja kuchukua mikokoteni na mahindi kupeleka nyumbani. Akasema kama vijana kwa bado tuko wadogo, akasema vijana sikilizeni, mimi ni Mwadventista wa Sabato, sielewi Sabato ni kitu gani. Kazi inayokupa unahesabu mahindi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, unarusha huku. Mahindi heka nzima. Bibi huyo ametusimamia watu tunakuja tunahesabu 9 10 huku, 1 9 10 huku. Akasema hizi ni za Bwana. Mashemasi mko wapi? Njoo mchukue mali ya Bwana. Haleluya. Waaminifu kama hao leo wako wapi? Utavila tumbo litakuwa kubwa, pressure, kisukari. Na wale watu wanaugua sana. Mara wanakula vya Bwana ndani yake. Kwa nini sumu na pressure na kisukari? Overweight, overweight, zaka za Bwana zinakuletea overweight. Zaka Bwana zinakuletea overweight. Jamaa, tupone katika jina la Bwana. Yaani unakuta mtu uko busy, send off zote anatoa, michango yote ya kitchen party yumo, na kila anapokwenda anakisha na gauni jipya, ana viatu vipya, nguo mpya, lakini kila watu wakija, mimi sina Bwana hajanibariki. Ni kweli au anafanya usanii? Watakatifu wanafanya usanii mno. Yaani usanii kabisa, yaani wazi wazi hivi. Jamani, tupone katika jina la Bwana. Ifike hatua tumtambue Mungu wetu anayetubariki, alipatia elimu na kazi na biashara, tumtambue, turudishie kilicho chake. Haleluya. Kosa nyingine ambayo tunaifanya, kuna watakatifu wachache wanajifanya wao na kiroho kilichokolea. Shasikia mtu wa kiroho anasema mimi siwezi kutoa kwenye bahasha, maana sitaki matoleo yangu yajulikane. Sitaki matoleo yangu yajulikane, ndio maana sitaki, nataka tu yani mambo yangu. Biblia inasema toa sirini na Bwana wako tu wajue. Uhai wa kanisa wa ushiriki unapimwa moja kwa matoleo ya zaka na sadaka. Haleluya. Kwa hiyo unajifanya unatoa kiroho kwamba hiyo wa kiroho sana utoe tu vile. Kwanza ukitoa pale maana yake ni kwanza haujatoa kwa makusudi. Maana fedha yote kwa makusudi kwa Bwana unaandika hii ni zaka ya nani? Sasa unaweka tu, hujaandika jina, unaweka tu kwenye sanduku la sadaka, pa unaweka tu. Zile sadaka mashemasi wanatoa sadaka za mashemasi ama za kichele. Na inabakia tu hapo hivyo. Lakini sio bahasha zinatusaidia kutoa, unasema makusudi ya matoleo haya ni zaka ya Bwana. Hii ni sadaka ya majengo. Hii inatuonyesha makusudi na mtiririko wa mshiriki, uhai wa mshiriki unapimwa. Tena wewe ndio nitasoma quotation hapa. Inasema hivi, mtu asiyekurudisha zaka moja, nitasomea muda si mrefu, asipewe nafasi ya kuhubiri wala kuendesha huduma yoyote kanisani. Hilo jambo la kwanza. Hata waimbaji kuimba ni kuhubiri. Ndio mnatoa zaka hii, hamna haja kukagua. Wengine tuwatoe mapema. Lakini nitasoma quotation muda si mrefu, asichaguliwe kuwa mtendakazi wa kanisa. Haijalishi unakaa unaongea mpaka watu, ukiongea mpaka watu wananyanyuka kwenye vitu na kupasuka hivi. Kama upishi zaka haufai kuwa kiongozi. Maana uhai wa Mkristo unapimwa katika uaminifu wake wa kurudisha zaka na sadaka kwa Bwana. Na hivyo unapofanya matoleo yako, toa kwa utaratibu wa kanisa Mungu aliyouweka. Maana Mungu ameweka kanisa, maana yake kanisa limeweka utaratibu wa jinsi Mkristo anapaswa kuwa ndani ya kanisa. Kosa jingine, Tumegundua jambo hili. Pointi ni moja tu, madeni katikati ya Wakristo. Tumegundua mtu akiwa na madeni mengi harudishi zaka na sadaka. Biblia haijakataza mtu asichukue mkopo, lakini mara nyingi kama unalipwa milioni 1 na ukachukua mkopo wa benki na unapata kila mwezi 400,000 na bado NSSF inaenda, bima ya afya naye anachukua, kila mtu anachukua cha kwake. Na kama take home ilikuwa 600,000, milioni 1 ikiwa wakata na benki wakata mkopo wao, unashangaa take home inakuwa 250,000. Matokeo yake mtu anajaliwa. Sasa zaka atakaye kama kule kule kwenye milioni 1 na take home kwanza bili Mungu nimpatie hapo kwenye 250,000. Chukua mikopo unayoweza, lakini bado Bwana anahitaji ile ile ambayo ni pato lako la kila siku. Jamani, haleluya. Na watakatifu wa Bwana unakuta kabisa wanapambana, anachukua hapa, anahamisha hapa, mara vikoba, mara mchezo, mara mkopo wa benki, mara hivi, mara hivi. Matokeo yake kati ambapo tunakuwa na madeni mengi ndivyo ambapo uaminifu wako kurudisha zaka na sadaka unashuka. Hata wewe ni shahidi. Fedha ukiipata unakimbiza kwenda kuchukua kufix hapa, kufix hapa. Matokeo huonekana. Na jambo hili roho ya unabii inasema katika ukurasa ule wa ukurasa wa 65, ngoja nisome hapo. Kuna jambo fulani hapo ukurasa wa 65. Leo nasomea katika mchana wa leo. Ukurasa wa 65. Katika ukurasa anasema hivi, naliona kuwa wengine kwa kuwa na madeni wamejipatia sababu ili wasisaidie kazi ya Mungu. Ikiwa wangelichunguza mioyo yao wenyewe, wangeona kuwa uchoyo ni sababu ya kweli inayosababisha wasitoe sadaka za hiari kwa Mungu na dhabihu. Baadhi ya watu watakuwa na deni siku zote kwa sababu ya tamaa zao. Wamependa ulimwengu zaidi wanaompenda Mungu wa kweli. Hawafai kuwa tajiri kuingia, hawafai kuwa tayari kuingia kwa ufalme wa Mungu. Na watakatifu wa Bwana, swala la madeni na mikopo hatukatazi, chukua unavyoweza, lakini elewa tu kitakachobaki bado utachukua kule kule kwenye plot kwa ajili ya kumrudishia Bwana. Jamani, haleluya. Na kwa sababu hiyo, elewa kabisa wajibu wako wa kwanza umeuacha, kurudisha kitakatifu kwa Bwana. Na ukurasa wa 174 kuna masemo, kuna mambo yanaeleza hapo, ngoja niende kwa sababu ya muda nikimbie. Wakristo wenzangu, ukiaminiwa aminika. Haleluya. Ili ngoja niseme, katikati ya familia ya Wakristo kuna watu hapo wakichukua fedha za wenzao hawarudishi. Yaani unachukua tunacheza kwa utapeli fulani, tunachukua kwa huyu unarudisha kwa huyu, mchezo wa Yakobo unafanya hivi na vile. Yaani unaona hapo umetulia. Ukiaminiwa aminika. Haleluya. Hebu mtu anakuja kusikiliza ndani ya kanisa la Mungu tu hapo anakuja siku moja mtu mmoja. Kesi moja niliwahi kupata mahali fulani. Mtu mmoja amestaafu, amepata milioni zake 200. Na akatokea Mkristo mwenzake akamwambia, sasa najua umepata, nipatie hapa 40 mara moja. Kuna mambo moja mbili tatu na nini nikafanya. Kweli ilikuwa ni 40, no, ilikuwa kama 60. Mama huyo alikuwa ni mama mjane. Sasa huyu bwana ameenda soko matatizo yake huko. Jamaa baada ya miezi miwili imeisha, wewe patana hamna kitu. 300 hamna kitu. Mawasiliano hamna. Mara namba haipatani, mara piga tena baadaye, mara hivi na hivi. Wakristo acheni ujanja ujanja. Kweli waaminifu nao tunafanya nao kazi. Kweli waaminifu kwa waumini wenzenu ndani ya kanisa. Ukichukua fedha za mtu rudisha. Jamani, haleluya. Na kwa sababu ya Kristo kuna ambao wameliacha kanisa, ifika tu bwana akaacha. Ameacha kuja kanisani. Bwana inakuwaje sasa? Shemasi inakuwaje bwana tukuone? Unajua kumbe anakimbia mdeni wake ndani ya kanisa. Maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, kesi imefika kwa mchungaji. Huyu bwana mara ni mwite hai, mara amepotea, mara yuko mkoani, safari nyingi za kutunga tunga, kumbe yuko mjini. Mwisho wa siku mama akasema sio shida, tutaona mahakamani. Ni aibu kwa Kristo kupeleka mahakamani. Ukiaminiwa na Kristo mwenzako, rafiki, fanya kwa uaminifu. Haleluya. Huo ni uaminifu mwaminifu. Jambo jingine, kuna watu wanafanya mistake eti kwa sababu anakuwa ana makwazo na viongozi aidha wa kanisa mahali au wa conference.
Anasema mimi sitatoa zaka kwa sababu viongozi siwaelewelewi, wamenikwaza au wananikwaza au siwakubali sana. Zaka ni takatifu. Kurasa 60 anasema zaka ni takatifu, imewekwa akiba na Mungu mwenyewe, yapaswa iweke katika hazina yake kwa kutumiwa katika kuwasaidia kuibariki kazi ya Mungu. Wengine huridhika na wasema sitalipa zaka kwa sababu sina imani au siwaelewi viongozi. Je, utamwambia Mungu kwa kuwa msimamizi wa kazi sio sawa? Toa madai yako ili mambo yako yarekebishwe, lakini usizuie zaka na sadaka ya Bwana kwa sababu eti viongozi siwaelewi. Hiyo sio wajibu wako. Wajibu wako ni kufanya nini? Haijalishi viongozi unamkubali ama haumkubali, wajibu wako ni kutoa. Kwa hiyo wewe unazuia kwa sababu eti viongozi waelewe, na mchana kweupe wewe unafanya kosa kubwa mbele za Mungu. Sasa ngoja niwasomee mambo machache. Kuna watu wanafikiri kwamba, nasema hivi, ukurasa wa 61 na 67. Ngoja nasomea hapa, nitakuwa namalizia quotation hizi, alafu nieleze kitu fulani hapo tumalize mchana wa leo. Hili ni onyo kwa wachungaji. Na mchungaji hapa tunazungumziwa mimi. Sasa sikiliza vizuri. Anasema hivi, ngoja niwasomee quotation hii. Anasema hivi, giza lililoingia makanisani. Wengine wanashindwa kuwafundisha watu kufanya wajibu wao. Wanafundisha ile sehemu ya imani ambayo huleta upinzani, haileti upinzani na kuwapendeza wasikilizaji wao. Yaani watu wahubiri ambao tunahubiri kuwafurahisha watu waseme ah, kwa kweli yani. Na kila mtu anataka mahubiri ya kugusa moyo wake tu, apaishwe paishwe tu. Yaani tu mahubiri ya kutia tu moyo, kila siku nakutia moyo tu, kila siku nakutia moyo tu, nakutia tu moyo. Lazima turudi katika mistari ya imani. Anasema hivi, watu hufurahia ujumbe wao, lakini wanapungukiwa kiroho kwa kuwa madai ya Mungu hayajatimizwa. Watu wake hawarudishi mali yake, yaani zaka na sadaka. Unyang'anyi huu umetanda kwa matajiri na maskini, huleta giza makanisani, na wachungaji wao ambao hawaonyeshi wazi washiriki wao mapenzi hayo ya Bwana wamo hatarini. Nani atakuwa hatarini kwa sababu nafsi ya mtu hapa? Rafiki, rudisha zaka ni wajibu wako. Toa sadaka ni wajibu wako. Jamani, haleluya. Maana usipofanya hivyo giza hivi. Ngoja niulize swali, hebu niulize swali moja. Hivi kwa nini urudishi zaka na sadaka? Yaani wewe mwenyewe. Hivi kwa nini huwa hufanyi hivi? Ni kwamba unadharau, haumheshimu Mungu, hauelewi namna ya kutoa calculate, kinayofanya calculations, au ni tu ni mahitaji yako unaweka, unapatia priority na Mungu anakuwa kwa baadaye. Lazima imefika tu uelewe kwa nini unaishi. Ninaishi kwa mapenzi ya Mungu. Niko hai kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Familia hii Mungu amenipatia. Anasema usifikiri kwa kusoma matatizo yako ndipo ambavyo unakuja kumrudishia Mungu utaweza kuyamaliza. Kila siku yataongezeka. Kwa taarifa yako, unapotoa asilimia hizi 1 ya 10 na moja nyingine 1 ya 10, kinachobakia kina baraka zaidi kuliko kutumia chote. Maana zaka ni ulinzi wa Mungu maishani mwako. Na kadri unapoendelea kutumia ulinzi wa Mungu unaondoka maishani mwako. Na kwa sababu hiyo utashangaa magonjwa yanakupiga, unatumia kwa namna nyingine. Utashangaa mambo yanatoka sijui hivi, unatumia kwa mambo mengine. Rafiki, nakuuliza katika mchana wa sababu gani upelekea mpaka unashindwa kurudisha zaka na sadaka kwa uaminifu kwa Mungu? Sababu, kuna sababu gani mbele za mbingu? Ni sababu ipi? Jaribu kupiga picha kwa haraka haraka, nikagundua katika kanisa langu pamoja na kuwa waumini 1200 na kitu ndani ya kanisa, ni waumini tu ambao 100 na kwa haraka haraka kama 97 ambao wanatoa zaka, wanatoa matoleo kwa mpango 97. Yaani ukiona conference mtaa wa Segerea unashika nafasi ya pili kwa matoleo, lakini washiriki 97 kati ya 1200 na kitu. Yaani mliokaa hapa 97 ndio waaminifu, wengine wote chenga. Jiulize wewe ni mmoja wapo kati ya wanapiga chenga. Na Mungu haki kikubwa, swala sio kiwango, swala ya uaminifu wako ufanya nini? Sasa.
Sasa inawezekana vipi Wakristo 1,000 na kitu, alafu 97 tu ndio ambao sasa wanakuwa waaminifu? Hilo ni kanisa? Hawa ni godown ya watu wanaoingia ingia na kutoka. Maana wewe Wakristo unapimwa katika uaminifu wa matoleo, si katika kuchangia lesoni sana, si katika kupambanua unabii sana. Hayo yote tunaweza kufanya, lakini hapo ndio kwenye kina cha kitovu, kwenye utovu wa Ukristo wako. Sasa ninapoenda kumalizia mchana wa leo, Mungu anasema maneno haya, anasema hivi, hii inahusu viongozi wa kanisa. Anasema hivi, kanisa lichague wachungaji na wazee wa kanisa waliojitoa kwa Bwana, ni kweli, na hao wateue wahudumu ambao kazi yao kubwa ni kukusanya zaka na sadaka kwa uaminifu. Kama wachungaji wataonyesha kuwa hawafai kwa kazi yao, kama hawataangalia wafanyakazi walio chini yao, wawe waaminifu, na hayakuwa zaka imekusanywa, basi wako hatarini. Wanapopuuzia mambo haya yanayoleta baraka na laana kwa kanisa, wangeachishwa kazi na watu wengine wangekuwa nafasi hiyo ili waangaliwe. Hayo ni maagizo ya Bwana. Kwa hiyo viongozi wangu wa kanisa nawatia moyo, na kila wakati nimekuwa nikiwakumbusha. Principle ya kwanza kwa kiongozi wa kanisa ni kuwa mwaminifu, kurudisha zaka na kutoa sadaka. Haleluya. Kwa hiyo hakuna ujasiri gani na kusema jamani toe, alafu mwenyewe hutoe. Na kwa sababu hiyo viongozi wa kanisa wana wajibu wa kwanza kuwa namba moja. Na anasema hivi, kadri ambavyo viongozi watafanya hivyo na Bwana atapendezwa na tabia hiyo. Jamani, haleluya. Anasema hivi, watendakazi ndani ya kanisa ni wajibu wa wazee na watendakazi, wakuu wa maidara wote, waimbaji na kila mtendakazi ndani ya kanisa kuchukulia kwa umakini jambo hili. Na endelea mbele, anasema kama watendakazi pamoja na Mungu, maofisa wa kanisa yawapasa kujua barabara jambo la zaka na sadaka. Wahubiri wenyewe wawe waangalifu kutimiza maagizo ya neno la Mungu kama lisemavyo. Sio unakuja unatuhubiria kwenye zaka haumo. Na anasema maneno haya, nasema wale ambao wamekabidhiwa madaraka kanisani wasiwe wazembe kufundisha na kuwa mfano wa kielelezo katika habari ya kufundisha zaka na sadaka, bali wahakikishe kuwa washiriki wa kanisa wanatimiza wajibu wao. Wazee wa kanisa, maofisa wa kanisa wafuate agizo la neno la Mungu na kuwasihi wafuasi wao juu ya umuhimu wa uaminifu katika kutimiza ahadi zao ya zaka na sadaka. Mchana wa leo umekula ngapi kwa Bwana? Na ulipokula ulifaidi nini? Zaidi ya matatizo kuongeza na shida. Mungu anahitaji kufanya matengenezo mchana wa leo. Mungu anahitaji kufanya matengenezo mchana wa leo. Wakristo wenzangu, Mungu anahitaji kufanya matengenezo mchana wa leo. Fungu letu la mwisho tutasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 9 fungu la 6 na la 7. Napoenda kufunga ibada ya leo, yote namtolea Yesu. Leo nitakuwa na wito mmoja mkubwa kwa kila mtu ambaye yuko hapa. Kuna mwingine anasema unajua mimi ni maskini siwezi. Swala sio una vingi kiasi gani. Jana alikuwa statement ilikuwa ni maskini kabisa. Na jana nilisoma quotation hapa ya kwamba wale wote wanaojidai kwamba ni maskini hawatoi kwa sababu wanafikiri wao ni maskini. Japo wanakula, wanakunywa. Anasema umaskini si kigezo cha kutolewa au kupatiwa msaada wa Mungu kwa kusuluhisha zaka na sadaka. Biblia inasema hata yule anayekuwa just a beggar, anayeombaomba msaada kupewa, bado anahitaji kufanya kwa uaminifu. Jambo hili ni jambo nyeti katika Ukristo wako na Ukristo wangu. Mara ngapi umeshindwa kufanya kwa uaminifu jambo hili? Soma msomaji, Wakorintho wa pili 9:6-7 anasemaje?
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba,
Neno gani? Apandaye haba atavuna haba,
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu,
Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
kama alivyokusudia moyoni mwake.
si kwa huzuni,
Yaani sikiliza hivi, ikiwa unatoa zaka na sadaka kwa Bwana lakini unafanya kwa huzuni, kiroho kinakuuma kwamba hela yangu jamani naitoa, hujatoa hapo tu umetimiza wajibu. Usifanye kwa huzuni, maana unafanya kwa Bwana. Haleluya.
amin, wala si kwa lazima,
Endelea, anasema usifanye kama umelazimishwa, unakunja uso, sasa nitafanyaje sasa? Yaani Itafanyaje sasa? Yeye mchungaji naye kama amekuwa mkalikali hivi kwa lazima. Bali kwa hiyo kanuni ipi?
Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Mungu humpenda mtu atoaye kwa moyo mchangamfu, moyo uliofurahi, anaenjoy kumtolea Bwana, anajisikia furaha kumtolea Bwana, anajisikia amani kumtumikia Bwana. Yaani maana yake ni kwamba kama mimi ni mchungaji na kazi ya mchungaji, lakini na maumivu ndani yake kwamba hii kazi jamani, maana ina mshahara mzuri, na lalamika kila saa. Niifanye kwa furaha, kwa mapenzi yote, kwa kuenjoy, maana namfanyia Bwana. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kama unafanya kazi ya Bwana na unatoa, lakini una makunyanzi, una mambo yaani ina kama inakuumauma hivi kujisikia, yaani hujaelewa kanuni ya kumtolea Bwana. Haleluya.
Amen.
Chama leo Mungu anahitaji kufanya matengenezo. Matengenezo makubwa sana. Mithali 3:9 na 10 anasemaje msomaji fungu letu la mwisho tunapoenda kupitisha wito sasa. Mchana wa leo Mungu anahitaji, anasemaje Mithali 3:9 na 10 anasemaje fungu letu kuu tulilolisoma?
Nasema, mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zitakapojazwa kwa wingi.
Mungu anahitaji mchana wa leo wa Kristo na watakatifu wenzangu, tumheshimu Bwana kwa wema wake. Tumheshimu, na kumheshimu Bwana ni kumpatia nafasi ya matoleo. Kumheshimu Bwana nafasi ya ibada. Kumheshimu Bwana ni kutenda mapenzi yake. Kumheshimu Bwana ni kuwa waaminifu kurudisha kile kilicho chake. Na tusipofanya hivyo, tuna maana yake ni kwamba hatumuheshimu. Mungu anakutendea mangapi katika maisha, lakini bado unashindwa kumheshimu. Maana yake unamkosea adabu kurudisha zaka na sadaka. Mchana wa leo naitisha wito. Kila jicho likiwa limefumbwa, yote namtolea Yesu. Beti la kwanza tutaimba. Leo nitakuwa na wito makini sana katika mchana wa leo. Watu wanachezea mali ya Bwana wanapojisikia wao, wanapojiona tu wao, wamesahau Mungu muumbaji. Mambo matatu ya muhimu. Tunaporudisha zaka na sadaka, tunakubali Mungu wewe umetuumba. Tunapoheshimu ndoa, maana yake tunakubali Mungu wewe ni pendo, umetukomboa. Tunaporudisha matoleo, maana yake tumekubali ya kwamba Mungu ndio mruzuku wa maisha yetu. Kinyume na hapo tumekataa. Yote namtolea Yesu mchana wa leo. Beti la kwanza tukiwa tumeketi kwa tafakari ya kina, kuheshimu. Kwani usimheshimu Mungu? Kwani usimheshimu Mungu kwa mali zako? Kwani usimheshimu Mungu? Kumheshimu Bwana ni uaminifu wa kutoa, kama Ibrahim alivyofanya, kama Yefta alivyomtoa binti yake kama sadaka kabla ya kuteketezwa, kama hivyo alivyofanya. Yote namtolea Yesu. Lea Yesu wangu ni wa nimeguswa na kila jicho lilikuwa limefumbwa mchana wa leo. Naomba kila mtu afumbe macho mchana wa leo nakwenda kuitisha wito huu. Kama unajijua kiukweli umekuwa haufanyi kwa uaminifu zaka na sadaka, kwa kweli umekuwa unaingia mitini katika hiyo habari, na Mungu amekubariki na anakutendea mema kila wakati, kila mwezi unaingiza, lakini umekuwa na ukakasi katika hiyo habari. Kwa miguu yako mchana wa leo, bila kuona aibu, simama. Sasa usifanye kiburi, simama. Maana kuna vitu ukitoa wito kanisani wenyewe wana viburi, hawataki kusimama, yaani anaona tu hapo. Unajijua. Na hata kama ukidanganya na hukujui na hubiri ni mchungaji wenu, naona unachokitoa. Hata kama ukimute na kufahamu. Yote namtolea Yesu, wewe Ya kuanza kuwa mwaminifu, si kwa ajili ya kumpendeza Mungu, kwa sababu umetambua yeye ni nani kwako. Kama Mary Magdalene, she gave more than, kwa sababu alitambua wema wa Bwana maishani mwake. Mchana wa leo nahitaji kuweka mikononi mwa Bwana jambo hili, lakini nitakuwa na wito wa pili mchana wa leo. Nitakuwa na wito wa pili. Kinanda stop kidogo. Leo fanya matengenezo. Mambo matakatifu aseme nitaanza mwezi kijao. Matakatifu hayanaga time. Matakatifu wanafanya matengenezo instantly. Unapogundua, kabidhi sasa Mungu moyo wako unapoenda kukuombea mchana leo. Huo ni wito wa kwanza. Mungu anahitaji kufanya marekebisho ambayo si ya kawaida. Baba na Mungu wangu wa mbinguni, unaona watu wamesimama kwa miguu yao. Hakika wamekuwa wakikunyang'anya kwa muda mrefu. Huenda hawajapenda, walikuwa hawajaelewa, lakini ugumu wa mioyo huenda umewasukuma, au huenda tu ni kutokuelewa vizuri, ila kwa kuwa wametambua mchana wa leo kwamba wamekiri na kusimama na wanatamani kufanya matengenezo, Mungu wangu wa mbinguni, na kusihi ombi hili la toba mchana wa leo. El Shaddai, Mungu ambaye unasema unasikia na kusamehe, mchana wa leo samehe kosa hili katika maisha ya Wakristo wako. Samehe ili giza lisifunike kanisa lako. Samehe baraka zikaonekane ndani ya kanisa lako. Samehe Ukristo ukainuke ndani ya mioyo ya watu wako. Yesu, samehe, leta badiliko na matengenezo ya pekee, na bendera yako ikapepee katika maisha yao, wao na familia zao, wao na watoto wao. Mungu kaonekane kwa namna pekee, wanafanya marekebisho na matengenezo ya dhati kwa habari ya matoleo. Asante Kristo kwa kuwa unasikia. Kila nyakati unapojitoa kwa dhati huwa unasikia na kutenda. Samehe katika jina la Yesu. Amen. Unaweza kuketi. Mchana leo naenda kutisha wito wa pili. Naomba ile box la maombi ije hapa sasa. Yote namtolea Yesu. Beti la mwisho tunapoimba na chorus. Wiki hii tumekuwa na wiki la maombi na Mungu ametenda yaliyo mengi sana katika maisha. Wazee wa kanisa, naomba mje hapa na ile box. Hitaji kuitisha wito wa pekee, siku ya Sabato ni siku ya kumwagwa Roho Mtakatifu na kupokea baraka za Bwana. Wazee wa kanisa, naomba na ile box mfike nalo hapa. Tunahitaji kudai baraka za Bwana katika Sabato ya leo. Kwa kuwa tuko tayari kufanya matengenezo, Mungu ni mwaminifu kutenda katika maisha yetu. Chochote kilichoandikwa kwa imani, leo Mungu anaenda kujibu. Yeye ni Mungu aliyesema kwake hakuna jambo gumu wala zito. Pasipo na njia anaweza kupasua. Ikiwa alipasua bahari ya Shamu, ni kweli, kwa nini asipasue maisha yako? Ikiwa alileta nuru katikati ya giza jangwani, kwa nini asilete nuru katikati ya giza lililokufunika? Mungu anasikia na kutenda na kujibu, na kwa imani leo anaenda kutenda. Maana Mungu anayejibu maombi ya watakatifu wake. Tunaenda kumuita Mungu katika mchana huu wa leo. Tunaenda kupiga magoti kanisa zima katika mchana wa leo. Wazee, hilo box naomba msonge nalo hapa. Microphone nyingine. Tengeneza microphone moja wapatie wazee hapo. Je, kwa Yesu. Leo tunaenda kumuita Mungu kwa ajili ya hii box. Ndani ya box najua imeandikwa mioyo, imeandikwa siri za mioyo ya watu ndani ya kanisa la Mungu. Hakika tunaamini katika yeye anatenda. Na Bwana tunaamini atatenda. Hatuna mashaka hata kidogo katika hilo. Maana ametenda kila nyakati. Ni Mungu anayejibu maombi ya watakatifu wake. Leo napo anaenda kutenda. Tuingie katika magoti kanisa zima mchana wa leo.
Wazee wataomba nami nitamalizia.
Baba Mungu wetu mwema, tumeendelea kuona mkono wako Mungu wetu tangu tulipokuwa wadogo, kwa umri ambao kila mmoja wetu anao katika kanisa hili. Tumeshuhudia mambo makubwa na ya pekee ambayo umetutendea katika maisha yetu. Yupo ambaye katika familia yake anaweza akatangaza mambo ambayo Mungu wetu amemfanyia, kama ni swala la afya, liwe ni swala la kiuchumi, liwe ni swala la afya ya watoto au ya jamii yake kwa ujumla. Jambo lolote ambalo Mungu wetu watu wako wamekuwa wakiomba, ulikuwa unaendelea kujibu. Hata leo Mungu wetu tunaona mkono wako ni ule ule, haujashindwa, maana watu wako wameinama chini, wamepiga magoti, wakikuletea fadhaa zao na shida zao. Juma zima tulikulilia, wako wengi ambao wamefunguliwa, wako ambao kiuchumi wamefunguliwa, wako ambao maisha yao yamebadilika sivyo kama yalivyo. Lakini leo pia Mungu wetu tuko kando kando ya sanduku hili. Ninakusihi Mfalme wa amani, Bwana wa mabwana, kwanza tusamehe makosa, maovu, dhambi na kila jambo ambalo kwa namna moja au nyingine huenda ni mimi mtumishi wako ambaye nimefanya, nisamehe. Maana natamka mambo mazito sasa. Mungu wetu, sikia kilio cha waja wako sasa. Kila aliyeandika karatasi humu ndani akaiweka, na jambo ambalo ameliweka Mungu wetu, sikia kilio cha mja wako, na Bwana timiza kusudio la moyo wake ili aondoke akishangilia. Hata kama Mungu wetu wengine hawakusimama kwa sababu labda huenda mwezi mmoja analipa, mwingine analaza, akajiona kwamba yuko salama. Mwingine huenda pia hakusimama kwa sababu huenda pia anakuletea vile vilivyo vidogo, hatimizi kusudi la moyo wake ambayo Mungu wetu umetaka afanye. Hao nao Mungu wetu naweka mikononi mwako, kwamba Mungu wetu, hebu sikia kilio cha waja wako. Tunahitaji kanisa ambalo linasonga mbele, ambalo linabarikiwa, lakini ambalo linakubali kubariki, ili kazi yako Bwana ishe na watu wako wawe tayari kukulaki Yesu utakaporudi. Mchana huu wa leo, nina imani Mungu wetu umesikia, na kama kuna ambaye huenda ametia karatasi yake hapa kwa sababu anaumwa au ana shida nyingine ambayo si swala la kimatoleo, Mungu wetu pokea pia ibada yake hiyo, maana amekuja kwa dhati na moyo ambao umejitoa. Nina imani kwamba Mungu wetu utasikia, na wenzangu wanapoendelea kuomba, sikia maombi yao kwa namna ya pekee kwa jina la Yesu, amen.
Baba wa mbinguni, asante kwa ombi la msamaha wa dhambi ambalo mzee wako wa kanisa ameliomba, na wewe naamini umekubali mbele ya chako cha rehema kusamehe wakati wa mchana. Mungu wa mbinguni, kupitia neno lako ambalo ndio maneno yanayozungumza nasi, sauti yako imesema hakuna jambo gani gumu ambalo litakalo kushinda. Na kwa ujasiri na kuja mbele ya kiti chako cha rehema nikiwa na ujasiri mwingi kwamba Baba, hakuna gumu linalokushinda, yote unayaweza wewe ututiaye nguvu. Watoto wako katika kanisa hili katika wiki yote nzima wamekuja hapa wakaomba, maana dunia hii imejaa dhiki, imejaa magonjwa, imejaa tabu, imejaa misongo ya maisha, imejaa kutokosa kazi. Watu wanaishi maisha kwa maisha tu, hawajui kesho yao itakuwaje. Na watoto wako katika wiki yote nzima na wengine mchana wa leo wameandika karatasi wakaziweka ndani ya sanduku hili. Oh Baba, wameandika kwa imani, na kwa sababu wameandika kwa imani, nasi tunaomba kwa kila aliyeandika karatasi yake kwa kuamini kwamba kwa kuandika tu inawezekana, naomba mchana wa leo watendee watoto wako mambo hayo Bwana. Baba, ikiwa kuta za Yeriko ziliangushwa kwa maneno tu, kwa nyimbo, hata tunapoandika makaratasi kwa imani tumeangusha matatizo yote kwa jina lako Yesu Kristo. Kila karatasi iliyoandikwa katika box hili, Mungu wa mbinguni, Roho wako Mtakatifu na wewe Yesu Kristo unayetuombea, uisome kwa kusoma unaposoma kwa kimbingu, na uitazame karatasi moja mmoja, maana hata kabla tujaandika karatasi Mungu uliziona, kabla tujaandika maandishi wewe uliyaona tukiandika. Sasa kwa sababu tumeandika na kuleta mbele ya kiti chako mbele ya kiti chako cha enzi mchana wa leo, Tunanyanyua boksi kwa imani na kuweka mbele ya kiti chako cha enzi. Ee Mwenyezi Mungu, watendea watoto wako. Ikiwa kuna mmoja alikosa imani, mjaze imani. Ikiwa kuna mtu alikata tamaa, kwa kuandika kwake iwe sehemu ya kupatia nguvu ya ujasiri ya kwenda mbele. Ikiwa tulifanya dhambi, Mungu wa mbinguni samehe dhambi zetu. Mwisho wa maombi haya, Baba, ukajiletea utukufu, maana watoto wako watayaona matendo makubwa utakayowatendea. Maana yako matendo mengi katika Biblia yaliandikwa watu uliowatendea, hata nasi utatendea katika mchana wa leo. Na kwa sababu hiyo, Mungu wa mbinguni, natoa ombi la shukrani kwa sababu umesikia maombi yetu, na kwa sababu umesikia maombi yetu umezidisha imani zetu. Na Baba wa mbinguni, baada ya kusema hayo, wewe kwa sababu umetuita kwa jina lako na umesema kabisa watu wako wakinyenyekeza na wakaniita mimi, wewe juu mbinguni utasikia. Lakini sio hivyo tu, katika mwaka huu ulituweka mikono na mafuta kwamba watoto wako wakija, tukinyanyua mikono yetu na kuomba, Mungu wa mbinguni utasikia. Nasi tumenyanyua mikono yetu kwa boksi hili kwa neno lako hilo, Mungu wa mbinguni watendea watoto wako. Mwisho yote Baba, tunaomba tukiamini hayo, umetusikia kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Tazama, wewe ni Bwana. Amen. Mungu wa